Ndipo navyosema watu wawili watakuwa wako wapi? Mmoja atwaliwa, mwingine afanyaje? Watu wawili watakuwa wako kanisani wanaimba kwaya, aliyegonga kaachwa, aliyeonekana hajui kuimba kafanyaje?
Kaondoka.
Kaondoka. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Nisikilizeni, Mungu ameniambia dunia imeharibika, waliosimama ni uzao wa nyoka, ila anasema kwa majira aliyofika anataka apukusue mmoja baada ya mwingine, ili watu wa Mungu akapata kusimama tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo akaniambia kama unahitaji kuziona baraka za Mungu, kataa rushwa. Kataa. Hapana yako iwe hapana, ndio yako iwe nini? Kuna watu mundani mnapokea rushwa. Sasa mtumishi, sijapokea hata rushwa. Ushapokea rushwa? Si nimefanya kosa mimi jamani? Jamani, rushwa sio hela tu. Hata maneno ni nini? Pasalafu amefanya jambo. Nimeona kabisa amemsaliti Wini. Tunaona sasa? Amemsaliti nani?
Wini.
Wini. Nimemuona ametoka Walonji na kadada kengine. Nilipomuona akaambia bane, usinisemee, au sio? Hata kama ukiulizwa usema hujaona chochote. Maana yake ukisema uongo umepokea rushwa. Ile dhambi aliyoifanya Rafa na wewe unaenda kujumuika nayo mule mule ndani. Na bahati nzuri Ijumaa niliwaambia kuna mdada mmoja alikutana naye wa Kibondo, hayo madhara alimkuta. Kwa nini? Alikuwa na rafiki yake wameshibana. Yule rafiki yake akamforce mume wake ampe talaka. Vitimwili vikawa vingi. Kumbe ameshapata Kaserengeti Boys Kibondo mjini. Amefika kule rafiki yake akampokea. Yule jamaa, yule mbaba alikuwa anafikia mule ndani. Tunaona sawa sawa? Akamnunulia yule mwanamke nyumba. Yule mwanamke akamtapeli. Alipomtapeli akafungua mashtaka. Yule mdada akapoteza vitu vya marehemu mume wake. Tunaona sawa sawa? Vya marehemu nani? Mume wake, vya watoto wake, kwa ajili tu asije akasema vibaya kwa rafiki yake. Tunaona sawa sawa? Eti akamuona yeye ni nani? Ni mbaya. Nilipokutana naye nikamwambia, dada, acha ujinga. Kama nikutana kuna watumishi wanakuombea wanakutia moyo, hapa sikutii moyo na kuvunja nini? Moyo, sikukopeshi. Nikamwambia acha ujinga. Huyo unayemkingia kifua leo, yeye na mume wake hata kama wameachana, wagomba nao ndio nini?
Patana nao.
Tunaona sawa sawa? Wewe unamkingia kifua leo, anatoka, umeshapurua mali zako zote. Kesho na kesho kutwa unasikia wamerudiana na nani? Kati ya wewe na yeye nani mjinga? Akaambia mtumishi, nashukuru, ningekutana na wewe mapema, maduka yangu yasingepotea, biashara isingefanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina. Isingefanyaje? Anakuja kukutana na mimi, duka ameshauza, ali amebakia na nyumba, anataka aweke poni apate mkopo ili akamalize kesi kwa ujinga wa rafiki yake, kwa kumkingia nini?
Kifua.
Kifua. Kwa sababu yule baba asema wewe na yeye mmenitapeli. Enenda na wenye hekima utapata hekima. Rafiki wa mpumbavu anaangamia. Kwa hiyo jihadhari sana na majira tulionayo, ila ni majira ya maana sana. Tuko ndani ya kivuli, tunaona sawa sawa? Tunatembea kwenye kivuli cha mti, ila mti wenyewe hatuuoni. Maana yake tunatembea kwenye kivuli cha mti unaoitwa neema. Tunaona sawa sawa? Neema ndiyo inafanyaje? Inatufunika. Kipindi kile Mungu alikuwa akiomba mikate wanapata, kwa sababu Mungu alikuwa akiweka kwenye sheria. Na ulikuwa ukikosea saa hiyo hiyo, saa hiyo majibu umeyapata. Yaani dakika hiyo hiyo ucheleweshwi. Ila kwa sababu kuna neema inatufunika mahala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo natamani sana hivyo. Kwa hiyo Mungu akasema niseme nawe hicho kabla sijasema ambacho kinachotakiwa kusemwa sasa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukikuta maposti ya ajabu wewe achana nayo. Kwa sababu ni shetani anachokifanya kwamba ili watu waamini kila nabii, kila mwalimu anayekuja ni wa shetani.
Nakumbukaga hata kipindi cha nyuma kwa mzee Mwakasege alianza, unajua alikuwa na kitambaa sijui cheupe, kile kitambaa mara anafutia jasho. Maneno akawa anasema kwenye makanisa mengi. Ila wale waliosema sasa hivi wanaambatana naye. Unaelewa? Pima majira. Furaha ya leo sio ya kesho. Kiburi cha leo sio cha nini?
Cha kesho.
Cha kesho. Nakumbuka miaka ya nyuma mzee Mwakasege alikuja. Kuna baadhi ya kanisa wakamnyima hata kanisa sifanyie semina kanisani kwao. Ila leo wakisikia nakuja wanaomba njoo ufanyie kwetu. Kwa nini? Kulingana na majira. Bwana asifiwe sana. Maanake utakaposikia maneno ya sumu ukamnenea mtumishi wa Mungu mabaya, kilichompata ukoma kwa Miriam ni kwa sababu alimsemea Musa maneno nini?
Mabaya.
Unaweza ukamsema kimya kimya, ila Mungu akipiga ni hadharani. Unashangaa biashara imefeli, sio wamekuloga. Kuna vitu uliviruhusu kwenye masikio yako vimekuja kuharibu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Yaani ukisikia jamani yenyewe semeni, ila najua tutakutana wapi?
Sheri.
Langoni. Maana kwa sema panda kwenye lango ndio kwenye finali. Au tutakutana kwenye unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani leo watu wa Mungu tumeelewana. Jitahidini sana sana sana. Ukitaka hivyo, ukitaka ujumbe huu kwa upana zaidi, Jumaa nimeongea kwa upana sana, kwa kirefu sana. Utaingia kwenye YouTube yako, utaandika mjue adui unayepigana naye vita. Huo ujumbe utazipata zote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Tumefunika. Tunaingia sasa cha leo sasa. Okay, hamna shida. Jamani, watu wengi tumeokoka, si ndio jamani? Tunampenda Yesu, si ndio? Ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu, si ndio? Alipokuwa pale msalabani alisema imefanyaje?
Imekwisha.
Imekwisha. Hivi ni kweli? Hayo mambo kweli yameisha kwako? Na kama hayajaisha, sababu ni nini kwako hayajaisha? Sababu ni nini kwangu hayajafanyaje? Hayajaisha. Kwa sababu kitabu cha Mambo ya Nyakati maandiko anasema naye Yabesi akamlingania Bwana, akamwambia Bwana, ungenibariki ukaniongeza hata hozi hata hiyo. Eti maombi ya Yabesi ya dakika 2, Mungu akamuongeza akamzidisha hozi hiyo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba akampanua kila eneo hozi hiyo, kiroho akamuongeza, kiuchumi akafanyaje? Kifamilia akamtanua. Tunaona sasa? Kihuduma akafanyaje? Akamtanua. Lakini mbona leo tuko wengi tunamwomba Mungu, tunamlingania Bwana atuvushe hata hozi hata hiyo? Sababu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ni hii. Siku moja bana, Yesu alikuwa amemaliza kuwalisha watu mikate 5,000 kwa samaki wawili. Maana nakumbuka tupo kwa Sunday school tulikuwa tunaimba kabisa, Bwana Yesu alilisha watu 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alipomaliza kuwalisha watu 5,000 mikate 5 na samaki wangapi? Wawili. Sio zile ishara Yesu alizifanya kwamba sasa hivi hazifanyiki. Hapana. Kinachofanya zile zisionekane, tunaona sasa watu hawaamini kama yanatokea. Kwamba wewe pambana, uzaneti Mungu atakuchania mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi akaichana mbingu ikakupa. Sasa siku moja Yesu alipokuwa amemaliza kuwalisha watu mikate 5,000, akaambia wanafunzi wake, akawatangulia wanafunzi kupanda chombo. Alivyopanda chombo, akaambia tunavuka ng'ambo. Tunavuka nini? Ng'ambo. Hapa tumelisha watu 5,000, inabidi tuvuke ng'ambo nyingine. Hapa tumewaponya, ila kuna ng'ambo nyingine tunayoiendea, lazima tukaiokoe na huko. Wanafunzi wake wakapanda kwenye chombo. Walivyopanda kwenye chombo, safari ikaanza. Piga makasia, piga makasia, piga makasia. Wamefika katikati ya bahari ya Shamu, misukosuko ikaanza. Misukosuko ikafanyaje? Ikaanza. Mawimbi yakawa makubwa.
Wimbi likawa kubwa, mateso yakawa ni mengi, wakajitahidi kadiri ya uwezo wao, ikashindikana. Mwambie mwenzako ikashindikana.
Ikashindikana.
Wakapambana, wakajitahidi, wakapiga makasia, wanakuja kushtuka, mtumbwi unaanza kunywa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanapiga makasia, wanashtuka, hey, hey. Maji, mtumbwi unakunywa, wasema mna shida, inabidi tugangamale. Piga kasia, piga kasia. Petro akasema wazee, hapana, hapa tumekwisha. Wakinaenda kama sasa, kama tumesha tunafanyaje? Petro akamwambia bwana, muamshe Yesu. Muamshe nini? Si umo ndani ya chombo. Hatuwezi ukapata shida, jamaa amelala na yeye hajapige kasia. Simeelewa jamani? Maana nizungumze na wazazi wenye watoto, unajua unaweza ukafanya kazi ukawa umebanwa. Sasa badala ya kuomba msaada unatumia ubabe. Yaani kusema kwamba jamani, hapa nilipofika nahitaji nini? Yaani kama leo hautaenda shamba wewe leo huri na nisikukuta humu ndani. Jamani watoto, ukiona hiyo hatua, bora usianze kubishana naye kumwambia unaenda tuishi. Amekaa bwela, ameshindwa tu, ataisemaje tu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo sasa unajua kushafika kwenye lenki fulani. Yaani nakwambia mke wangu, sikiliza. Hii hapa hela nimekupa. Jitahidi. Fanyaje? Jitahidi itoshe mwezi mzima. Kweli 30,000 mwezi. Ungekuwa hata ni wewe ungeweza. Ila ni ubabe unatumika, ni kwa sababu umefanyaje? Ila hauombi msaada. Yaani unajua kuna watu tunakufaga na tai wapi? Shingoni. Wanafunzi wa Yesu baadhi wakataka kufa na tai wapi? Petro akasema ujinga gani? Wakati tumeondoka na Yesu yumo. Ainuke naye tupambane. Akamwambia Bwana, tunaangamia. Tunafanyaje? Tunaangamia. Yesu akainuka akamwambia, mbona mmekuwa na imani haba? Petro asema hamna shida, niwe na imani haba, sina imani haba, ila cha msingi nafanyaje?
Amuka.
Naangamia. Yaani hapa sitoboi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na huyo ni mvuvi.
Yesu akasimama, akanyosha mkono, akatuliza upepo, akatuliza mawimbi, bahari ikawa nini? Shwari.
Shwari.
Watu wanasema hivi, huyu ni mtu wa namna gani mpaka bahari na upepo vinafanyaje? Vinamtii.
Vinamtii.
Inawezekana Petro akawaambia, akasema, inawezekana Petro aliwanongoneza akasema, si niliwaambia tungekufa, kumbe jamaa upepo unafanyaje?
Unamsikia.
Unamtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Namaanisha kitu gani? Maisha, Mungu kabla hajakuleta duniani aliandaa bahari ambayo ni dunia. Unaona sawa sawa?
Amina.
Na kabla hujaitwa fulani, kuna chombo alikitengeneza ndani ya mwili wako ambacho kinaitwa ni dhamiri, ambacho kile kidhamiri ndiyo kinachompa nafasi Yesu akaja akafanyaje? Akakaa. Akifika mule ndani kwako huaga anaweka makao. So unajua mtu anaweka makao, maana yake atashinda hapo, atalala hapo. Yaani ni hivi, mgeni akikufikia anakaa hapo, ila ukijifanya unagangamala, akitaka kukusaidia kazi unasema acha, vitakudodea. Si unajua jamani? Maana kuna wengine mnapendaga kufaga na tai shingoni. Unataka una mtoto unyonyoshe hapo hapo, unataka uoshe vyombo hapo hapo, upike, unaangalia majira ya hapa, mmea anakuja. Kuna mgeni amekuja, kwa uvivu wako na kwa uoga wako unamkataza, usinisaidie kila kitu, nitafanyaje? Tafanya mwenyewe. Ukikutana na mgeni kama mimi, I say na relax, sina shida. Na Yesu naye ndiyo hivyo hivyo. Roho yako na mwili wako ni chombo.
Dunia ulionayo inaelea, ni bahari. Tunaona sawa sawa? Tunaona sawa sawa? Maana yake katika ile bahari walipokuwa wakiendelea, kipindi wanaanza kwenda ng'ambo, hawakuanzaga na mawimbi, hawakuanzaga na zoruba, hawakuanzaga na mateso. Tunakwenda sawa sawa? Walianza bahari ikiwa iko shwari. Labda niseme hivi, kabla wa kipindi watu wanachumbiana mpaka kuoana, tunaona sawa sawa, bahari ilikuwa iko shwari. Mwaka jana niliwaambia ndoa kama ndoa ni kama vile siku inavyoanza na inavyofanyaje. Tunajua siku ina vipindi vitatu. Yaani siku yote siku ina vipindi vingapi? Hivi kipindi cha kwanza ni cha asubuhi, ambapo jua linapochomoka watu makundi wanakaga na utaga jua. Si mnajua jamani, jua la asubuhi lina faida kwa afya, sijui na vitamini D. Watu wanakaa wanafanyaje? Ila jua lile lile likifika tu mchana, mzee, asubuhi walilisifia, si ndio jamani? Jua zuri na faida kwa nini? Ila ikifika mchana kisanga kimeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Jua kali, jua kali, maana yake ni pale ambapo mama ukikaa vibaya una kifuti, ngwala, mjeki. Piga, leta mtoto. Kako na vitoto vyako mwenyewe tutolee kelele, mimi nimeshachoka hapa mnanisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui na nini nataka na kijola gani kaa huko mchana. Mchana asubuhi waga tupiganage makofi. Si unajua jamani? Ni kipindi ambapo mimi nasema na wababa. Kipindi cha asubuhi. Yaani hata kama ukipewa ndazi mtaani, utatamani uende nalo ule kipande ufanyaje?
Upelekee mkeo.
Upeleke. Hiyo ni asubuhi. Ila ikifika mchana, kitajijua. Amekula, hakula, anafanyaje? Atajijua. Ila ikifika jioni, zile sifa za asubuhi zinaanza kufanyaje?
Kurudi.
Kurudi. Japokuwa sasa jua ndio linaenda kufanyaje?
Kuzama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nazungumza nini? Wale jamaa walipoanza safari kwenye chombo, maandiko yanasema kwamba wao walianza safari na chombo, ila ndani ya chombo Yesu alikuwemo. Ila Yesu alikuwa amefanyaje? Amelala maishani, amepiga zake usingizi, ila imo ndani ya nini?
Ya chombo.
Ya chombo. Kwa nini alilala? Wao waliamini ya kwamba kwa sababu ni wazoefu wa kupiga makasia, Yesu akae wapi?
Na ni wavuvi.
Wewe lala. Ila akasema lala, usiwe nje ya chombo, uwe ndani ya nini?
Kaa huko chini.
Ya chombo. Mziki ukatembea. Wamefika katikati, anga likabadilika, bahari ikafanyaje?
Ikavurugwa.
Ikavurugwa. Nazungumza nini? Walipoanza hawakuanza na dhoruba. Kama wangeanza na dhoruba wasingefanyaje? Nenda pale kwenye maboti pale, anaenda Kongo, Kumezi, naenda wapi? Ziwa likichafukaga tu, safari inafanyaje?
Inaelika.
Inairisha. Ila ikivurugia iko katikati ya maji, ngoma itasamba hivyo hivyo. Kama itanyenyuka itakunywa. Kazi yenu wengine mnakuwa na mbehe. Jamaa, sisi tumekaa kwenye mitumbu mitumbu huko. Tunajua zile mbehe zile za kusengulia maji. Kwanza ziwe sana. Yaani mtumbu ukinywa maji, wewe kazi yako unafanyaje? Unatoa. Mwingine kazi ni kupiga kasia tu. Kwanza ziwe sana. Ukimwacha mpiga kasia peke yake mmeisha. Inabidi mwingine apige kasia, apige pondo, mwingine asengue maji.
Mwingine toa,
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wao walitembea na Yesu, ila Yesu alimweka ndani ya chombo. Kwa wakaanza safari, wakaanza safari, wamefika katikati. Wamefika wapi? Dhoruba ikaanza, mawimbi yakaanza, shida ikaanza, wakaanza kukomaa, wakaanza kupambana na kasia zao, wakaanza kupambana na chombo walichokuwa nacho. Mwisho wa siku wakaona wameemewa. Ila Petro akasema, jamani, hatutakubali tuangamie, kwa sababu nakumbuka tulipopanda chombo hatukupanda peke yetu, tulimruhusu Yesu aingie ndani ya nini? Ya chombo. Kwa kuwa tuko naye katikati ya bahari na imechafuka, tumwamshe Yesu. Tusijali imani tulizonazo, tusijali kwa sababu sisi ni wapiga makasia kwa muda mrefu. Wakasema tumwamshe Yesu, tumwambie Bwana, tunafanyaje?
tunaangamia.
Tunaangamia. Yesu akamwambia, mbona mmekuwa na imani haba? Nisikilize, neno imani haba imegawanyika kwenye makundi haya.
Yaani kuwa na imani haba ni imani ambayo ulionayo ila huamini kama nini. Kwa hauwezi ukakusaidia. Kwa jambo lolote likitokea unakuwa na mashaka. Ila nyingine imani haba manake ni imani ndogo ulionayo. Imani ndogo ila unaamini ya kwamba hii imani nikiitumia kuna kitu kitatokea. Kwa msimkopi Petro vibaya na Yesu vibaya. Tunaona sawa? Imani yao ndogo ile akasema kwamba tumwamshe Yesu, zoruba itafanyaje? Manake pasipokuwa na imani wasingefanyaje? Wasingemwamsha. Kwa hiyo imani haba inayozungumzia hapa ni imani ya kwamba ya kuamini Yesu naye na atakusaidia kwenye shida ulio nayo. Yesu akamwambia, mbona mmekuwa na imani haba? Sema ndio yenye maana hii. Na bahati nzuri wafundishaga somo la imani. Watu wengi wana imani ila si imani zifanyaje?
Ziwezaje?
Ila mnazo. Kuna mtu akasema, mtumishi, mimi sina imani. Nani akwambia una imani? Maisha ya mwanadamu ni nini? Imani ni maisha, maisha ni imani. Sasa vitu gani? Umepanda zako kwenye kamchomoko, unaenda zako Kasulu, una imani haka kajamaa haka katanifikisha Kasulu? Si imani hiyo jamani? Umetumwa na baba yako sokoni kwenda kutembea, kwenda kununua mambo. Unakutana na kaka jamaa anakuambia, wewe dada, mimi nakupenda. Hakika ukinikubali nitabadilisha maisha yako. Umekutana naye sokoni wala haumjui, pale pale unaweka imani. Hata kajamaa kakinioa katanifikisha salama, tutatengeneza maisha nini? Jamani, hiyo si imani. Kwa hiyo unajikuta kwamba ile imani ulionayo unamwamini jamani wa kutana naye sokoni siku moja kuliko wale waliokaa zaidi ya miaka 20 ndani. Maana yake nini? Watu wengi wana imani ila si imani ziwezazo, ila wanazo. Kwa hiyo Petro akasema siwezi nikafa wakati Yesu ninaye. Kwenye chombo sikupanda chombo peke yangu, nimepanda chombo nikiwa na nani? Na Yesu. Kwa kuwa tumeanza tukiwa tuko salama, tutamaliza mwendo nini? Yesu amke. Yesu alipoamka akautuliza, akatuliza mawimbi, akatuliza upepo, bahari ikawa shwari. Safari ya wana wa Mungu akafanyaje? Wakaendelea mbele. Na maanisha kitu gani? Nataka unisikie ndani ya dakika 5 na maliza. Sipokuwa makini na kuacha. Ila najua kwa kuwapitisha kwa taratibu taratibu, najua tutaelewana mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mtu wa Mungu. Majira tunayoyaendea, wengi Mungu ametuweka kwenye hii dunia. Hii dunia ambayo ni bahari. Kila mmoja alipoanza safari kwenye hii dunia, aliona kila kitu cha dunia kiko sawa. Tunaona sawa?
Amen.
Alipoona kifanya mambo, jambo linafanyaje?
Inafanya
Linatiki. Kwa sababu alipoanza na dunia, alianza dunia ikiwa iko shwari. Ila kadri anavyozidi kusogea mbele, maji yanaanza kubadilika, ile dunia inaanza kubadilika, mambo yanaanza kufanyaje? Kubadilika. Waliokuwa unawaamini hawaaminiki tena, uliokuwa unawakubali hawakubaliki tena.
tena.
Lakini wakati unaanza safari, kamuulize Yesu. Wakati anaanza safari walimtia moyo. Tena wengi wakasema hosana mwana wa Daudi, hosana palipo wapi? Palipo juu. Tena nawashukuru wa Mafarisayo wenyewe walisema Yesu tunyamazishie. Wao walionyesha nia yao ya kumkataa bado mapema. Sikiliza ndugu zangu, hakunaga kitu kibaya kuwa na adui mnafiki. Yaani kuwa na rafiki nini? Mnafiki. Ni bora ukae peke yako kuliko kuwa na marafiki nini? Wanafiki. Ni bora uishi na adui kuliko kuishi na rafiki wa design hiyo. Yaani wote mimi hapa natembea ili nililonalo ni jambazi. Muda wowote, saa yoyote litafanyaje? Maana yake utatembea unajihami. Unaweza sawa? Lakini ukitembea na mtu mnafiki anakumaliza. Ndio maana nasema adui wa mtu ni wa nyumbani. Anayefanya mabaya ni wa wapi? Kuna watu tumeanza safari katika chombo, ila tulichokosea hatukuanzaga na Yesu. Tuliona bahari iko shwari, tukaona mambo yamekuwa shwari, tukaanza safari wenyewe, tukatembea kwenye vyombo vyetu, miili yetu, nafsi zetu hazikumtakaga Yesu. Tumefika mbele, bidii zetu zimegoma, maisha yetu yamegoma, tunaona kuelekea mbele hakutakutangulia tena.
Amen.
Nakwambia mwana wa Mungu jioni ya leo ya kwamba Yesu yuko tayari kuanza safari na wewe, ya kwamba yuko tayari kuanza nawe chomboni, yuko tayari kwenda nawe katika maisha yako, Yuko tayari kutembea na wewe, haijalishi dunia imesogeza makaa magonjwa kiasi gani.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana wengine wana kansa, ni kwa sababu walipoanza walimwachaga Yesu nchi kavu, hawakwenda naye kabisa. Na ndio maana mambo yalipobadilika, wengine wakafa na magonjwa alionayo. Ila jioni ya leo nakwambia, kwa kuwa kuna watu walisimama kutamka laana, leo Yesu amenituma ya kwamba nitamke neno moja la kinabii juu ya maisha ya kwako, ya kwamba utatembea na Yesu tena.
Amen.
Utaanza naye safari tena. Haijalishi alikukatisha tamaa, haijalishi alikukatisha tamaa, haijalishi walisema maneno mengi, ya kwamba Yesu anasema leo geuza chombo chako uende nchi kavu ukamchukua Yesu uliyemwacha, uende nchi kavu ukamkiri kuwa Bwana Mwokozi wa maisha kwako, ya kwamba atatembea nawe katika ndoa. Wakati mateso anainuka, atasimama kutuliza bahari. Wakati magonjwa anainuka, atasimama kukemea magonjwa. Wakati umaskini umesimama, atanyamazisha umaskini, atasema kwa umaskini wa kwangu huyu Bwana amekuwa ni tajiri kwa kupiga kwangu.